KIPESILE, umekuwaje kwani? Ongea basi. Ongea nijue kuna nini?
Mama mkuu, kwani mkuu kaweje? Kapatwa na nini?
Hapana Doli. Hii swali ya kawaida. Kutakuwa kuna tatizo. Mimi naona hii safari, mimi acha niende nikaangalie huko. Na ndio maana tunaona kivuta.
Safari tutaifanya. Ngoja niangalie mwanamke kapatwa na tatizo gani. Rudini nyumbani kwenu. 1 2 3 action. Kwani mkuu kaweje? Action.
Mama mkuu, kwani mkuu amekuwaje? Kapatwa na nini?
Hata sijui Doli. Ila kutakuwa na tatizo. Hii safari mimi natugailisha. Kutakuwa na tatizo. Acha mimi nikamwangalie mwanangu kapatwa na nini. Nyie nendeni nyumbani kwenu. Swali ya kawaida hii Doli. Hata sielewi jamani.
Ndio mama mkuu anaondoka. Anavua dera.
Anko. Anko maiti, bora ulivyokivua hicho kijola mwaya. Maana mama mkuu kakufanyia udhalilishaji. Kumwambia mtoto wa kiume avae kijola sio kitu kizuri. Kakudhalilisha sana mama mkuu. Bora ulivyokivua, umejua kujiongeza.
Umeona?
Dunia sasa hivi imeharibika anko maiti. Watu wakikuona umevaa dela hawatajua kama we maiti. Anaweza ka
Sasa dunia sasa hivi imebadilika anko maiti. Kuna vijana wa ovyo sana. Wakikuona tu umevaa dera, hawatojali kwamba wewe ni maiti. Wanapita na wewe yako. Hapo hiyo moja mitatu action. Dunia sasa hivi imeharibika, mpe sound. Mpe pandisha alama, pandisha. Sawa, 1 2 3.
Haya.
Sawa, action. Vijana, dunia sasa hivi imeharibika, vijana ni wa ovyo, action.
Dunia sasa hivi imeharibika, vijana sasa hivi waovyo. Wakikuona umevaa dela hawatajua kama we maiti.
Yes, sasa unaona hatajua kwamba wewe ni maiti. Hapo unacheka hivi wanapita na wewe. Tutaona tu. Hata ukiishia tu anapita na wewe, hapo ndio anaanza kukujibu. Sawa, 1 2 3, dunia sasa hivi imeharibika. Anko, 1 2 3 action.
Dunia sasa hivi imeharibika anko. Vijana sasa hivi waovyo. Wakikuona umevaa dela hawatajua kama we maiti, watapita na wewe.
Umeona Doli? Mama mkuu kanizalilisha sana.
Sana.
Sasa John.
Eh? Nije? We, naijua hiyo.
Asante. Asante.
Habari yako?
Salama.
Nakusikiliza, nikusaidie nini?
Barua yako hii.
Barua yangu inahusika na nini na imetoka wapi?
Kwani madam wewe unijui? Na kila siku ulikuwa unanipita pale asubuhi, muda mwingine nakufungulia geti.
Nakushangaa leo umependeza, nishakuzoea unavaa manguo yako yale mabovu mabovu yamechoka choka, maviatu yamechanika chanika. Si umepita mnadani baada ya kujua unakuja kwa mke wa mtoto wa mkurugenzi. Umependeza.
Sawa, asante.
Imetoka wapi?
Fungua usome.
Umetoka wapi? Kwani barua si unayo mkononi, si ufungue usome, alafu unaondoka. 1 2 3 action.
Imetoka wapi?
Kwani barua si unayo mkononi? Fungua usome.
Vipi?
Umefaidika nini baada ya kumwambia baba mdogo kama mimi ni mchawi? Au unapenda kuharibu maisha ya watu? Unaona mtu nimekaa nimetulia, unakuja unaniharibia. Umefaidika nini?
Sikia mtoto, unapoongea na mimi uwe na adabu. Mimi sio mdogo mwenzio. Na isitoshe, kilichokutoa kwenu mpaka unafika hapa, ina maana kuna jambo limekuleta. Acha kelele, kilichokuleta ndio kifanye sasa.
Sijaja kukufanya chochote. Ila nakwambia tu, jiandae kuanzia sasa hivi kupigana vita na mimi. Wewe umeharibu na mimi nakuharibia. Maumivu nitayoyapata kutoka kwa baba mdogo nitakurudishia mara mbili yake. Alafu tuone. Wewe unapenda kuharibu maisha ya watu.
Sawa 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 sawa, alafu tuone. Samahani kidogo mzee. Alafu tuone. Na umekuwa ukinishinda siku zote. Lakini safari hii utanishinda. Sawa, 1 2 3. 1 2 3 action. Alafu tuone action.
Alafu tuone. Safari zote ulikuwa unanishinda, ila safari hii hauwezi kunishinda. Mimi ndo nitakushinda. Naongea naye alafu anaingia ndani. Kitachomkuta ataiona nyumba chungu.
Ulikuwa wapi?
Nilitoka kidogo. Kuna mambo yangu naenda kuweka sawa.
Kwa ruhusa ya nani?
Ba mdogo, hayo mambo ya ruhusa yameanza lini?
Baba, kwani utaratibu wa kuomba ruhusa umeanza lini? Maana mimi nimezoea natoka narudi. Ndio utaratibu tuliozoea humu ndani. Au kuna utaratibu mpya labda umeanzisha? Na kama umeanzisha utaratibu mpya, ongea na mimi. Nielezee kwamba kuna utaratibu mpya umekuja. Au kama unashindwa kuongea na mimi, bandika bango. Nitapita nitalisoma. Nitajua kwamba kuna kitu kipya kimeanzishwa. Si ndio hivyo? Si utaweza utatafuta namna ya kuyaongea, si ndio hivyo? Kwa ruhusa ya nani?
Ba mdogo.
Sawa. 1 2 3. Action. Kwa ruhusa ya nani?
Ba mdogo, hayo mambo ya kwamba ruhusa yameanza lini? Kwa sababu mimi nishazoea natoka naenda narudi. Na utaratibu wa humu ndani ndio ulivyo. Na kama kuna utaratibu mpya, unaongea na mimi kwamba kuna 1 2 3. Na kama huwezi kuongea na mimi, eka bango hapo, nikipita naona kwamba humu ndani kuna utaratibu mpya.
Lakini hata hivyo usijali. Kwanza sasa hutosumbuliwa. Usijali. Kuanzia sasa hivi hautosumbuliwa. Hutopangiwa sheria wala hutosumbuliwa. Hutopangiwa sheria wala hutoulizwa chochote. Unaenda kuishi unavyotaka. Kwa sababu nishafanya maamuzi yangu. Na maamuzi yangu ni hivi. Jiandae. Kesho mapema na kupandisha gari unarudi kijijini kwa mama yako. Alafu masuala mengine ya uhamisho na nini nitashughulikia, utahamia huko huko. Sawa? Jiandae. Kesho asubuhi na kupandisha gari unarudi kijijini kwa mama yako. Alafu masuala mengine ya uhamisho wa shule na vitu vingine nitashughulikia. Vitakukuta huko.
Sawa. Ile ba mdogo hujafanya kitu kizuri. Inabidi unishirikishe.
Ilibidi unishirikishe kabla ya kufanya maamuzi.
Inabidi unishirikishe.
Ilibidi unishirikishe.
Inibidi.
Ilibidi. 1 2 3 1 2 3 action.
Ilibidi. Ilibidi unishirikishe kabla hujafanya maamuzi. Mimi mwenyewe nina mambo yangu, inabidi niyaweke sawa. Alafu ndo nitaondoka. Hivyo basi, siwezi kuondoka humu ndani mpaka nimalize mambo yangu.
Unasemaje pesa unataka kunitisha mimi?
Ba mdogo, relax. Ili sio ombi, bali ni amri.
Sitaondoka humu ndani mpaka nimalize vipengele vyangu.
Ehe, bali ni amri. Hii si ombi bali ni amri. Acha nimalize vipengele vyangu. Nitaondoka kwa hiari yangu. Yes. Hii si ombi bali ni amri. Action.
Ili sio ombi bali ni amri. Acha nimalize vipengele vyangu ndo nitaondoka kwa hali yangu.
Kwa hiari yako ndio nini? Kwa hiari yako.